Mtazamaji wa Komba TV, ni wakati mwingine tunakutana kupeana taarifa mbalimbali za kimichezo kuhusiana na tetesi za usajili. Tunajua ama tunakumbuka kwamba dirisha dogo la usajili limeshafunguliwa hii leo Disemba 16 mpaka Januari 15. Dirisha dogo la usajili kwa msimu huu wa 2022 2023 ya Ligi Kuu Tanzania Bara NBC Premier League. Yako mengi, wapo wachezaji wengi wanahusishwa hasa huko kwenye vijio vya kidigitali, nikimaanisha kwenye Instagram, Facebook, Twitter, huko kuna taarifa mbalimbali ambazo zinahusu wachezaji kutoka klabu moja kuelekea klabu nyingine. Hii leo tunakuletea taarifa ambazo zinamhusu kiungo wa Yanga na mchezaji wa timu ya taifa ya Tanzania Fei Toto. Taarifa hizo zinasema kwamba kiungo huyo anasokwa kwa ukaribu na mabingwa wa msimu uliopita kwenye kombe la shirikisho, nikizungumzia timu ya RS Berkane. Mabosi wao ya klabu ya Berkane wametua Dar es Salaam kuangalia uwezekano wa kuvunja kwa mkataba wa kiungo huyo ambaye anakitumikia klabu ya Yanga, nikimaanisha Dar es Salaam Young Africans na mabingwa wa Ligi Kuu Tanzania Bara msimu uliopita. Mabosi hao bwana tayari wameshaweka mezani shilingi za Kitanzania ama fedha za Kitanzania milioni 350 wakihitaji huduma ya kiungo huyo ambaye mpaka hivi sasa bado amesalia na mkataba pale ndani ya klabu ya Yanga, bado ana mkataba. Kwa hiyo mabosi hao kutoka Berkane ambao wanashiriki ligi kuu pale nchini Morocco wameweka kiasi hicho cha fedha wakiwa wanahitaji huduma ya mchezaji huyo. Fei Toto ni wakati wake sahihi wa kutoka nje ya mipaka ya Tanzania na kwenda kushiriki ligi za Uarabuni, nikimaanisha taifa kama la Morocco. Kama ni wakati wake ama ni muda sahihi wa kiungo Fei Toto ambaye ni mchezaji wa timu ya taifa, wakati wake sahihi wa kwenda kutumikia vilabu vingine nje ya mipaka ya Tanzania. Dondosha komenti yako hapa hapa kwenye channel yetu ya Komba TV, sehemu pekee ambako unapata taarifa mbalimbali za kimichezo. Je, ni wakati sahihi kwa Fei Toto kwenda kuitumikia klabu nyingine tofauti na klabu ya Yanga ambapo alikuja Yanga akitokea klabu ya Singida ambako hakuweza kuichezea. Alitoka pale Zanzibar ambapo alikuwa anashiriki ligi kuu ya pale visiwani Zanzibar, ndipo alipoonekana kiwango chake akasajiliwa ndani ya klabu ya Yanga na amecheza kwa mafanikio makubwa sana akiwa kama kiungo mzawa ambaye anaendelea kufanya vizuri mpaka sasa kwa msimu huu wa Ligi Kuu Tanzania Bara. Je, RS Berkane waendelee kuweka mzigo mezani, kijana wa Kitanzania aende akacheze nchini Morocco? Sio wa kwanza ambako mchezaji mwingine wa Kitanzania ambaye ameshacheza ligi kuu pale Morocco ni Simon Msuva ambaye alicheza Wydad pamoja na Raja Casablanca, aliweza kuwatumikia vigogo hao wa pale nchini Morocco. Tukiachana na taarifa ambayo inamhusu Fei Toto kutakiwa na klabu ya RS Berkane ambayo ni mabingwa wa msimu uliopita wa kombe la shirikisho, tuende hapo Afrika Mashariki na Kati, ndugu zetu hapo Uganda, ambapo taarifa zinasema kwamba Rais wa klabu ya Yanga Engineer Hersi Said amefikia makubaliano na mchezaji wa zamani wa klabu ya Vipers mpaka sasa hivi kwa sababu haijawa official bado anatumikia Vipers ili kujiunga na mabingwa ya Ligi Kuu Tanzania Bara msimu uliopita klabu ya Yanga. Taarifa hizo zinasema kwamba mchezaji huyo Bobosi ambaye ni mchezaji chipukizi kwa msimu uliopita kwa ligi kuu pale nchini Uganda akiwa anaitumikia mabingwa hao Vipers. Bobosi alitumikia klabu hiyo au mpaka hivi sasa anatumikia klabu hiyo. Taarifa zinasema kwamba Engineer Hersi Said ameweka mzigo mezani na amefikia makubaliano na mchezaji huyo. Bobosi ataenda pale klabu ya Yanga kama taarifa zinavyosema, kama tetesi zinavyosema, anaenda kuchukua nafasi ya Gael Bigirimana, mchezaji ambaye alikuja nchini kwa kishindo kikubwa kwa sababu alishawahi kucheza klabu mbalimbali, ameshawahi kutumikia klabu ya Newcastle United ambayo inashiriki ligi kuu pale nchini Uingereza. Bobosi kama taarifa zinavyosema anakuja kuchukua nafasi ya kiungo huyo Gael Bigirimana ambaye ni msimu wake wa kwanza kuja kucheza ndani ya klabu ya Yanga. Mpaka hivi sasa hajaweza kucheza kama falsafa ya klabu inavyo na kuendana na mazingira ya hapa nchini kwetu. Hizo ndio taarifa ambazo kwa leo tumekuletea, tetesi za usajili kuhusu wachezaji wawili. Mmoja ni Bobosi ambaye ni mchezaji raia wa Uganda ambaye anakipiga kunako klabu ya Vipers, na nyingine ni hapa hapa nyumbani Zanzibar Finest, nikimzungumzia Feisal Fei Toto. Ndio taarifa ambazo tumepenyezewa nasi tukasema mtazamaji wetu wa Komba TV Tuweze basi kukuletea taarifa hizi ambazo zinahusu nyota hao wawili, wote wakihusishwa, mmoja akihusishwa kuondoka Yanga na mwingine akihusishwa kwenda pale kwenye mitaa ya Jangwani pale Kariakoo. Basi si tumepewa nguvu kubwa sana na Smart na Fixed ambao ni watengenezaji warepeaji wa simu za mkononi. Kama simu yako imevunjika, kama simu yako betri inakusumbua kila saa, betri shooting down, kama simu yako imeingia maji, chochote kile, wanakubadilishia simu yako, tena wanakufuata ulipo kwa namba za simu ambazo zinapita kwenye skrini yako, wanakutengenezea, wanakufuata ulipo, wanasema door to door, ni mlango kwa mlango, wanakutengenezea simu yako. Basi piga namba hizo za simu wakufuate, ama unaweza ukafuata ofisini kwao, ambao ofisi zao ziko Makumbusho Complex, floor namba 1 kwenye chumba namba 17. Hapo utawapata Fixed ambao ndio wametupa udhamini mkubwa sana sisi Komba TV kuendelea kujidai na kukuletea taarifa mbalimbali za kimichezo. Kikubwa usiondoke, endelea kusalia nasi, subscribe, like, comment na kushare ili wa kwanza basi kupata taarifa zetu. Share kwa watu mbalimbali nao wapate hicho ambacho una.